Kama handshake imeleta hii barabara. Hii barabara imetoka kwa bajeti ya Kenya ambayo inalipwa na ushuru ambao watu wa Seremu, watu wa Muhutu, watu wa Shamakhokho, watu wa Kisambai, Abatili Chibosi ile yenye wanalipa. This road cannot end at Shamakhokho, Eugene Wamalwa. The Tiriki people don't end at Shamakhokho. This road must continue in this budget. Ifike Shamakhokho, iende Kaimosi, iende Muhudu, iende Mbaka, iende Shibeye, iende Museno, ipite Ikolomani na Shinyalu. That is how we interconnect here. And this is why I tell you, Bana Beru, it is always important to have your people in the high office. If I was there, ningekuwa nawaonyesha hii route yenye nimesema wangeweka pesa yote. But because I'm not there, bana Beru, 2022 khutsaho mu serikali nenyanga tutengeneze miradi yetu vile huwa ninamwimbia kila wakati. Jambo langu la mwisho, Mheshimiwa Eugene, you are a senior lawyer. Yesterday I was in Bungoma kwa isala maalum ya kumwombea Waluke. Ninaomba kama kweli serikali ya Uhuru inapigana na ufisadi, vile wanamulika Mheshimiwa Eugene, pia wamulike waizi wengine Kenya hii. If you are looking for thieves, Mheshimiwa Eugene, ambia Uhuru ashike Anne Waiguru, ashike Babu Owino, ashike Sijaribu, ashike Junet Mohammed. Junet Mohammed, mtu wa mkono wa Raila, mjumbe wa Suna East, ameiba 1.9 billion shillings. We cannot continue that.